Mtazamaji wa Toptown Media, tumevamia chimbo la mazoezi kutoka kwenye kundi la SWAMBE Talent wakiwa wanashuti sini yao zinazoendelea katika filamu yao ya Yatima. Na wako hapa, lakini niko na moja kati ya waigizaji Mr. Jamwa, niko naye hapa. Bwana Jamwa, vipi?
Sawa, vipi hali ndugu?
Kama kawa.
Fresh.
Poleni na mazoezi.
Asante asante.
Mazoezi.
Ndio tuko location.
Ndio mambo ya location.
Ndio tuko location.
Vipi maendeleo?
Ah, maendeleo naona safi. Mungu mwema.
Okay.
Mungu mwema.
Kwenye ile ya nane ambayo imeshapanda, wewe umehusika kwenye vipengele vipi?
Mimi nimecheza tangu mwanzo inaanza, mimi nimeigiza kama mlinzi.
Okay.
Nimecheza kama mlinzi. Kwa hiyo mwanzo mwisho mle ni mlinzi, afu mlinzi mwenye vituko kweli kweli yani. Nikiwa na mke wangu, we mke wangu njoo, we njoo njoo njoo.
Huyo ndo wife. Wife njoo bana.
Nikiwa na mke wangu huyu hapa, huyu ndio tumefanya naye vituko vituko mle ndani katika Yatima. Kwenye Yatima.
Mke wa kwenye Yatima, mke kabisa.
Kwenye Yatima. Kwenye Yatima. Sije nikamzibia riziki dada wa watu. Wakasema huyu bwana yuko moja mbili tatu, kumbe hapana.
Yatima ilianza kama vile ilikuwa ni filamu fulani ya kihuzuni sana. Kwa ni kipi ambacho kimewafanya mkaanza kuingiza na comedy ndani yake?
Katika story unavyoiandika lazima uandike na maisha mengine ambayo yanaendelea katika jamii. Kwa sababu kama sasa hivi hapa wewe unanioji, kuna mwingine anapika kule, kuna mwingine anafanya. Kwa hiyo ni uhalisia kwenye maisha, kwa sababu huwezi ukabezi na kitu kimoja tu kwamba eti yatima yatima yatima. Kuna maisha baada ya. Na ndio maana mimi naye tunaishi vizuri, ila kuna vituo vya mayatima huko, kuna nini. Kwa hiyo ni uhalisia wa hali halisi kutokana na kwamba jinsi tunavyoishi.
Njombe ni mkoa ambaye tunaambiwa watu wako busy sana na shughuli. Mambo ya burudani burudani kidogo wako nyuma. Kwa muda ambaye wewe umekaa hapa Njombe, burudani gani umeona wanaipokea sana?
Kwangu mimi hapa naona kama kipengele, kwa sababu sina experience juu ya hili. Lakini ukizungumzia kama ukizungumzia upande wa sanaa, sijajua kama ulikuwa unazungumzia kwenye sanaa.
Yani ni sanaa kwa ujumla, kuanzia muziki, sijui comedian, season zote tu.
Mwamko Kwa Njombe mwamko ni mchache sana.
Sanaa kwa ujumla.
Tofauti na mkoa wetu wa Mbeya.
Mambo vipi?
Poa tu.
Mume wako tumemzaa anaitwa Jamwa, wewe?
Mimi naitwa Jennifer.
Jennifer.
Ndio.
Hongera kwa kujiunga na kundi hili.
Asante.
Wewe umeanzia episode ya ngapi kwenye Yatima?
Mimi hapa nimeanzia ya 3.
Ya 3.
Ndio.
Vipi mapokeo?
Mapokeo kwa upande wangu niseme mapokeo ninavyoona mimi ni mazuri.
Okay.
Ndio.
Vipi usumbufu kule mtaani? Wanaona wengine labda kama vile ndio umeshakimbia umeolewa moja kwa moja na mlinzi.
Hapana, hapana. Hawaoni kama nimekimbia nimeolewa na mlinzi, ila tu yani unajua kuna ile mtu unapofanya kitu anakuwa haamini kuwa na wewe unaweza ukafanya kitu fulani. Sanaa unavoanza kubali kujitoa, na hakuna malipo yoyote ambayo unayapata, ila malipo unakuja kuyapata baadaye pale ambapo unakuwa tayari ni mzoefu na unakuwa ni tuseme unakuwa una watu wengi.
Wewe umeolewa?
Hapana.
Mkaka gani ambaye hata aje vipi? Kubali ya kuwe kabila. Mkaka kabila gani?
Mlupembe.
Hivi kuna kabila la Mlupembe?
Mlupembe.
Ukubali kabisa.
Mlupembe nawachukia.
Changamoto nini?
Hiyo ni siri yangu.
Tuambie, au ulishapata kipigo kule?
Hapana, hiyo ni siri yangu. Hiyo siri yangu.
Umepewa cast ya kuigiza kama dada ambaye anajiuza kimini, unavaa?
Navaa, maana sanaa msanii hatakiwi kuchagua nani sini. Msanii ni kiraka, unatakiwa kukava mahali popote.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana.
Ndio.
Mbona zidi kupendeza Ana? Vipi kuliko? Inaonekana sharubaro analipa vizuri.
Hapana.
Wewe umeanza kuigiza kuanzia episode ya ngapi ya timu?
Episode ya 5.
Ya 5.
Ndio.
Mpaka leo ya 8 imeshatoka, sasa hivi imeanza ya 9 nafikiri.
Ndio.
Hebu nipe mafanikio ambaye binafsi wewe umeshaanza kuyaona ambaye yanazidi kukupa moyo wa kuendelea kufanya vizuri kwenye sanaa.
Kwenye upande wa mapato nadhani ni bado. Lakini pia tunashukuru kwa sababu watu wanajitokeza kuangalia kazi zetu. Hicho ndio tunachoshukuru.
Okay. Unawezaje kugawa muda kwenda kutafuta kipato chako kwa ajili ya Kuendeleza maisha, lakini tena uje kwenye mazoezi ambayo bado hamjaanza kupata kipato chochote.
Ni kweli hiyo hapo muda mwingine huwa inaleta changamoto kwa sababu inabidi muda mwingine ujigawe uwe kazini, muda mwingine ujigawe uende kushuti, lakini hivi hivyo tuna manage muda kwamba muda huu niende kushuti, huu muda ni muda wa kazi.
Vipi upande wa mahusiano, una mume mpenzi au?
Hapana, hapana, na nipo single.
Huna? Upo single? Ah, kama upo single. Shida nini?
Bado sijaamua kuingia kwenye mahusiano.
Hujaamua au
Nilishawahi kuwa kwenye mahusiano ila kwa sasa sipo kwenye mahusiano.
Changamoto gani ambayo unaona ukirudi tena kule kama vile panakuwa jau?
Hapana, kwa saizi ngoja nitafute kwanza hela, ndipo nitaingia kwenye mahusiano hapo baadaye kama Mwenyezi Mungu atabariki.
Kama shida ni pesa unapata hapa, mpenzi, mume mtarajiwa ana hela za kutosha, lakini anakwambia tu acha sanaa, yeye hataki kuona mpenzi wake anaigiza. Uko tayari?
Hapana, sipo tayari. Sipo tayari.
Unaacha kuolewa?
Kwa sababu sanaa naipenda toka nikiwa mdogo. Hivyo siwezi nikakubali kwamba niachane na kitu ambacho kipo moyoni mwangu niende nikaolewe kwa ajili ya pesa.
Hebu wewe niambie tu kwa wawili hapa, kuna mtu ameshawahi kukusumbua huko kwenye sanaa, kwenye kundi lenu au hata mkiwa location?
Hapana.
Akwambia nakupenda, ukamwambia mimi bado.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo hujatumika na muda gani?
Na miezi kama 5.
Miezi 5. Haya bana. Fresh. Majina yako tukumbushe.
Naitwa Ana.
Ana. Eh bwana, tuko pamoja sana. Eh bwana, nipo na director wa filamu hii ya Yatima ambaye tuko katika eneo lao la kushuti location. Tumekuja kuangalia kwanza kipi ambacho kinaendelea, lakini niko na hapa Sharobaro wa Njombe. Vipi?
Mtoto haramu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Pole na kazi.
Leo umetuotea location kabisa.
Siku moja moja tunaangalia, sio tunaangalia tu kwenye mambo ya simu, sijui wapi, sijui kwenye TV. Vipi lakini?
Noma sana. Hii ndo harakati yenyewe, huku ndo kupambana kwenyewe.
Hebu niambie episode ya ngapi?
Hii episode tunayoshoot sasa hivi ni episode ya 9. Episode ya 8 tushaachia tayari, ipo hewani. Kwa hiyo hii ni episode ya 9.
Hebu niambie mapokezi ya episode ya 8 kwanza yakoje?
Mapokezi ni mazuri. Yeah, mapokezi ni mazuri. Ili ufike mbali inatakiwa kwanza uwe na adabu, uwe na discipline. Ukiitwa location unakuja kwa muda ambao unaotakiwa. Yeah, ukiwa tu na discipline utafika mbali na kupambana pia. Sisi hatukurupuani, kukiwa kuna kazi tunapanga siku maalum kwamba siku fulani tunashuti. Kwa kila mtu unayemuona hapa ana kazi yake anayoifanya. Kwa muda huu ambao tupo location, kila mtu ame close biashara yake anayoifanya kwa ajili ya kuitumikia sanaa, kwa sababu ipo ndani ya moyo na anaipenda. Ndio maana mimi nimeweka kitu kimoja, mtu anayetaka kujiunga na kundi, sijui nitumie niseme kundi, sijui niseme taasisi yangu ya SWAMBE Talent. Nimeweka kiingilio. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakati yule mtu anajiunga na sanaa alijua kwamba anaenda kucheza, lakini changamoto anazokutana nazo kwenye sanaa ndo zinamfanya afanye nini, akate tamaa. Kwa sababu ili utoe kazi nzuri, jinsi mnavyoangalia Yatima, unavyoona kazi nzuri usifikiri mchezo, kwa sababu pale kuna kurudia mara kadhaa ili kitu kitoke nini, kitoke kizuri. Sasa mtu mwingine ile kurudia rudia anaweza kaona kwake ni kero. Kwa ndo maana nasema mtu ambaye yuko serious kweli na sanaa lazima atoe kiingilio. Mimi sipokei mtu bure, kwa sababu nikimchukua mtu bure haoni shida kujitoa, kwa sababu kuna kitu gani nilichopoteza, umeona? Na pia kumpima yeye uhitaji wa hiyo sanaa. Je, ana uhitaji? Kama mtu ana uhitaji kweli, 20,000 sio hela. Hiyo ni 20,000 tu.
Mbali na kiingilio, vigezo gani vingine ambavyo unavizingatia ili kuhakikisha kwamba huyu mtu anastahili kuwa na?
Swali zuri. Kipaji. Naangalia kwanza kipaji. Ndio maana mtu kabla hajatoa kiingilio na mtesti kwanza kwenye mazoezi kwamba uwezo anao.
Mpaka kufikia hivi sasa hivi SWAMBE Talent imeshasajiliwa kabisa BASATA, kwa sababu unaposema mtu atoe kiingilio tafsiri yake inakuwa iko registered.
Hiyo ya kiingilio haiingiliani na BASATA. Hiyo
Sasa huoni mtu anajiunga na kundi ambalo linakuwa bado halijasajiliwa?
Hapana. Yani hiyo ni sawasawa tu na mkataba. Yani hiyo ni sawasawa na mkataba wa makubaliano kwamba tunafanya kazi, je, tunalipana au hatulipani. Hiyo kuhusu yeye kutoa kunipa mimi kiingilio, mimi ni kama mimi namfundisha yeye sanaa.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamfundisha mtu bure. Yeah, ni kama ada, kwa hiyo haihusiani na hicho kitu. Na kuhusu kusajiliwa, hiyo mipango mimi ndo naijua kwamba imefikia wapi au yeah, hiyo mimi naijua, sitaki kuiongea kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sharobaro ulikuwa ni mtu mmojawapo kati ya wasanii hususan hao wa filamu kuchukua zile fomu za kuambiwa kwamba kuna pesa ambayo imetolewa kwa ajili ya kuwapa au kuwawezesha wasanii. Imefikia wapi?
Nifundishe kufunga mdomo basi. Hebu nifundishe kufunga mdomo.
Hapana. Bwana
Unajua haya mambo sitaki kuyaongea. Yaani hilo swala sitaki kuliongea. Ngoja niishie tu hapo. Naambiwa kuwa mpole, subiri. Subiri avuta heli. Huenda zipo njiani zinakuja bana. Vipi?
Ikatokea ukapewa zile pesa, vifaa gani ambavyo unaona ni utavipa kipaumbele zaidi? Tunaamini unaweza ukapewa pesa ndogo isikamilishe mahitaji yote.
Swali zuri pia. Mimi ndoto yangu ni kuwa na kamera. Mimi nasemwa sana, natukanwa sana kwamba mimi brand yangu nilipofikia hapa sistahili kufanya nini? Kuwa na shoot na simu. Kama unavyoona, nina tripod yangu ya simu, natumia simu. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa kwamba ningekopeshwa, mimi ningenunua vifaa kama mnavyojua vifaa vya location kama kamera na kila kitu ningenunua, ningepambana sana. Yeah, ningepambana sana kushuti kwa sababu wasanii wapo, wasanii nao. Umeona, ningeshuti mambo yangekuwa mazuri kwa sababu Njombe, sanaa ya Njombe ya uigizaji mimi naona haijachangamka sana kama waimbaji. Wasanii wanaoimba Njombe wapo wengi, na sisi waigizaji sio kivile, lakini natamani mimi ndo niwe chachu ya kuhamasisha wasanii wengine waigizaji waongezeke zaidi.
Umekiri mwenyewe kwamba sanaa yako mpaka hivi sasa bado haijaanza kulipa, badala yake mnafanya shughuli zingine kwa ajili ya kuendeleza shughuli ya sanaa.
Yeah.
Vipi wakakupa pesa serikali, utawezaje kuirejesha ungali sanaa yako bado haijaanza kulipa?
Hela niliyoweka pale ina maana nishapiga mahesabu pia na ya biashara kwamba hii hela nikipewa nitaweka kwenye biashara ili iendelee kurudisha fedha nilizokopa.
Soko la filamu upande kwa Njombe umesema bado liko chini. Changamoto gani ambayo inakukumba sana kuendesha kundi lako pamoja na kutoa sanaa?
Vifaa.
Vipi inaendaje Yatima?
Namshukuru Mungu hivyo hivyo.
Hivi Yatima ni ukiwa unaigiza lazima umefumua nywele, kwa sababu tumekuona katika episodi karibu zote lazima ufumue nywele eh?
Ndio.
Vipi mapokeo unaonaje ya filamu yako?
Mapokeo ni mazuri, namshukuru Mungu. Ndio.
Nataka hamna hata kiongozi yote wa serikali ambaye amekutafuta akakwambia hongera kwa hatua uliofikia uigizaji?
Ah, hamna kiongozi yote alinitafuta, lakini namuomba Mungu anitafute. Ndio.
Bwana Shar, mimi nataka nimalize swali moja la mwisho.
Okay.
Inaishia Yatima inaishia episode ya ngapi?
Yatima season 1 inaishia episode ya 10. Sasa hivi ndo tulikuwa tunashuti episode ya 9. Kwa hiyo ya 10 season 1 inaisha. Kwa hiyo wasubirie season 2.
Okay.
Alafu pia Yatima sasa hivi huyu hamtamuona tena na tangatanga.
Amepata share.
Sasa hivi Yatima nzima imehamia kwa Hawa.
Vipi?
Safi, habari?
Sawa, uko poa?
Mimi niko fresh.
Hawa hapa Yatima nzima sasa hivi imehamia kwa hii ndo familia.
Hapo unavyoona hapa ndo baba, mama na watoto wangu.
Watoto. Huyu ndo wa kwanza.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Huyu hapo unamuona ndo wa pili.
Okay.
Huyu ndo wife. Yaani wife sio kama ni kuigiza, ni wife wangu kweli kweli.
Wife kweli na mtoto huyu mtoto kweli.
Na uigizaji Na huyu mtoto kweli. Huyu mtoto wangu huyu ndo Yatima ambaye wa kuigiza naye.
Okay.
Ila hapa Yatima familia kamili hapa unavyoona.
Majina yako yani?
Omari Kasim Mwingila.
Okay.
Ila kwenye Yatima naigiza kama Kasim.
Mama Ira, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Niambie. Hongera kwa sana.
Asante.
Vipi wewe alivyokuambia tunaenda kuigiza, ulijisikia?
Nilifurahi sana.
Ukafurahi tena? Pengine uogope kuonekana onekana kwenye mitandao?
Hapana, kwa sababu nilipenda toka mdogo.
Ah, okay. Okay. Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Aisha Bakari.
Okay. Mwenyeji wapi? Njombe?
Tanga.
Tanga. Waja leo warudi leo. Karibu Njombe. Una muda gani Njombe?
Asante. Sasa hivi nina miezi kama 3.
Na umeshakuwa mwenyeji. Karibu sana.
Asante.
Asante. Bwana, kwa leo tuishie hapa tu. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kuwa nasi katika eneo lingine la kiburudani zaidi. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Kevo Mnyama. Mpaka mara nyingine tena, asante.